Shikamoo mama mkuu.
Mama mkuu. Marahaba.
Mama mkuu, kwa heshima kubwa na kupa pole kwa yote ambayo umeyapitia. Nimekuandalia maji ya kuoga, sabuni na dodoki. Mpaka muda huu tunavyozungumza viko bafuni. Hapo ulipo unanuka kila aina ya harufu na hata sisi tunazisikia.
Iko taarifa ya siri sana ambayo leo hii ninatamani kukuibia wewe shabiki yetu ambaye umekuwa ukifuatilia sana movie hii ya KIPESILE. Hivi unafahamu kwamba KIPESILE atakwenda kuungana na babake Halima kuhakikisha kwamba wanamuua mamake na KIPESILE? Najua hufahamu. Sasa ili kufahamu, tafadhali naomba unionyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mimi nitakwenda kukupatia taarifa hii ya siri ambayo leo hii nimekuja kukuibia. Sasa ukiwa kama shabiki yetu wa movie hii ya KIPESILE, unatakiwa kufahamu mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea na yatakuja kutokea. Sasa mimi leo nimekuja kukuibia hii siri, na uwe pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukwambia kitakapokuja kutokea, wewe utakuwa unakichukuliaje. Lakini pia ninatamani kukupa taarifa mapema ili kusudi utakapokuja kuona usishangae hili limekuwaje na kwa nini imetokea kuwa hivyo. Tunachokifahamu ni kwamba mamake KIPESILE alijitoa ufahamu na kujitoa akili na kumfuata baba mdogo wake na KIPESILE na kumpatia masharti magumu sana, lakini pia alimtisha na kumuogopesha kwamba anataka babake mdogo na KIPESILE amshawishi KIPESILE kwa namna moja au nyingine ahakikishe kwamba KIPESILE anabaki kwenye uchawi, kwa sababu mamake KIPESILE alikuwa ameshaona kabisa kwamba KIPESILE amemwambia na ameonyesha userious wa kwamba anataka kuachana na uchawi. Sasa mamake akawa anawaza sasa kile kiti cha uchawi nani atakishikilia pindi yeye atakapokuja kuzeeka au atakapokuja kufariki kabisa. Sasa mamake na KIPESILE bwana akaamua kuchukua maamuzi mkononi na kumfuata babake mdogo na KIPESILE, akiamini kwamba huyo ndiye atakayekuwa sababu ya kwamba KIPESILE siku hizi hamsikilizi, na muda mwingine mamake akimshauri KIPESILE anakosa adabu mpaka anafikia kumzibua makofi mamake. Kwa mamake na KIPESILE alijua kabisa shida itakuwa pale kwa babake mdogo, na akaamua kwenda kwa babake mdogo na kumtisha na kumwambia kwamba wewe usipofanikiwa kumwambia KIPESILE aendelee kwenye uchawi wetu, basi nitakuua, nitakupotezea mbali, nitakufanya kama ambavyo nilimfanyia kakako. Kakake huyo wa babake mdogo na KIPESILE ndiye babake mzazi na KIPESILE, na akasema hivi kwamba mimi ndiye ambaye nilimuua kakako, na mimi nilimuua kakako kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ananiingilia kwenye mambo yangu, akataka kumchukua KIPESILE amtenganishe na uchawi wangu, na ndio maana mimi nikaamua nimpotezee mbali. Lakini pia nikurudishe nyuma kidogo ni kwamba tunakumbuka KIPESILE alimfuata babake na Halima akamwomba msamaha na kumwambia kwamba kuanzia sasa hivi mimi nitaondoka katika maisha yako, sitaidhuru tena familia yako, sitakusogelea katika namna moja au nyingine, nitakwenda mbali sana kwenda kuishi huko. Na babake na Halima alimuelewa KIPESILE na akamsamehe na akamtakia maisha mema na maisha yenye mafanikio sana huko ambako anakwenda kuanzisha maisha yake mapya. Lakini kuna kitu kimetokea hapa katikati, ni kwamba mamake KIPESILE alipokuwa akimwambia babake mdogo na KIPESILE kwamba kama usipofanikiwa kumshawishi KIPESILE aendelee na uchawi basi nitakuwa. Muda huo KIPESILE ile taarifa aliisikia na alipatwa na hasira sana mpaka akaanza kumkimbiza ili kusudi aweze kumshika mamake amwambie katika namna nzuri kwamba kivipi na kwa nini alimuua babake, wakati babake alikuwa na jambo zuri, alikuwa na lengo zuri la kumfanya kijana wake awe na maisha mazuri, asije kuwa na maisha magumu hapo baadaye, na alitaka kumtenganisha na hii tabia mbaya au na huu ushirika wa kujiunga na wachawi. Sasa KIPESILE bwana, kwa sababu yeye nguvu zake si nyingi kiasi na anafahamu kabisa kwamba mama yake ana uadui na babake na Halima, kitu ambacho atakwenda kukifanya ni kwamba atakwenda kwa babake na Halima, wataungana ili kusudi wahakikishe kwamba wanamuua mamake, kwa sababu amekuwa ni mchawi ambaye anaisumbua sana jamii yao kwa kipindi hicho, lakini pia amekuwa ni mchawi asiyesikia, anawatesa watu, anaua watu bila sababu, lakini pia anashikilia uchawi ambao hauna faida yoyote ile. Kwa hiyo KIPESILE atakwenda kuungana na babake na Halima, watahakikisha wanamkomesha mamake, lakini hii itatokea baadaye sana. Kwa wewe endelea kuwa pamoja na movie hii ya KIPESILE. Kipindi ambapo utakuja kuona KIPESILE akiungana na babake na Halima, basi usisahau kwamba nishakwambia kwamba iko siku KIPESILE ataungana na babake na Halima kuhakikisha kwamba wanamuua mamake na KIPESILE, na huo ndio utakuwa mwisho wa wachawi, kwa sababu hata Doli pamoja na Uncle Maiti basi hawatakuwa na nguvu hiyo ya kuweza kuendelea na uchawi, kwa sababu tunachokifahamu ni kwamba Uncle Maiti atakwenda kupoteza maisha kwa sababu yeye alishafariki kitambo sana. Hivyo Doli naye uchawi wake utakuwa umeshaisha, kwa sababu kitu tunachokifahamu Kwamba Doli alilogwa na mamake na KIPESILE, na mpaka sasa hivi tunamwona Doli ni kama hana akili timamu vile, kwa alilogwa na mamake na KIPESILE. Kwa hiyo endelea kwa pamoja na sisi mpaka pale ambapo utakuja kuona taarifa hii niliyokupatia basi imekamilika. Niache comment yako hapo chini, wewe unadhani hiko kipindi mamake na KIPESILE akija kujikuta kwamba mwanae KIPESILE amemsaliti kwa kuungana na babake na Halima, mamake KIPESILE atafanya nini? Lakini pia unamshauri nini KIPESILE baada ya kusikia kwamba babake mzazi aliuawa na mamake mzazi? Niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section na mimi nitakuja nitapita nayo. Lakini kama ulikuwa umesahau kusubscribe, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni niachie comment yako. Baada ya hapo usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe kama ulikuwa hujasubscribe. Jina langu ni Neema Ngabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.